Welcome to the Wicked Edition. I'm Dr. King'ori. We have a great show lined up for you. Our guest tonight is someone we've waited to have on the show for a while. Do you guys remember when Honorable Wetangula alipokea ngumi moto ikaletwa kwa news? Mnakumbuka? Our guest tonight was the supplier. Yes. Bahati MP, Honorable Kimani Ngunjiri is in the house. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Now for my story. But before we get to that part of the show, this week, heavily built men with small legs were demystified after this gentleman's physique came under suspicion.
Hii mtu wako na mwenzake hawezi jifunga hii nyama. Toa, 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 toa. Eh? Atakaa jifunge nyama.
Ah.
Rudisha hiyo.
Hi, man.
Ndio. Yeah.
Ah.
Zunguka. Pinduka, geuka nyuma. Zunguka.
Maze wa Kenya tuache. Sijui hii tutaita Food Friday ama Kenya's Got Talent. I'm still not sure why he was arrested. Because having walked with meat like that na haikuharibika, maybe he just wanted to prove that he's a cool guy. Yes. But then again, huyu ukikutana naye unamwambia nini? Buda, hapo kwa nyama ulichoma. Siko ubaya lakini nimefurahi kukuona. Now, see, as Kenyans we need to start supporting our own. When Lady Gaga dressed like this, it was okay. Ama shida ni huyu jamaa wetu wa kutoa mifupa. Ama ni juu watu wako sure huyu jamaa angekula hiyo look. Say buda, ile kaunda suti yako ya nyama iliendangaje? Ah, mazee hata usinikumbushe hiyo story mazee. Hata usinikumbushe hiyo story. Nilienda sleepover kwa Bonventure nikaisahau mazee, nikirudi napata kuna nuka food. Tangu hao watu wanikulie look mazee, walitoa roho yangu kwa pilau. Now, in other news, President Uhuru renewed his gun license, and all week Kenyans have been asking, what does the president need a gun for? Conspiracy theorists claimed that this is a signal that after former sports CS Rashid Echesa, there are more firings to come. Yes. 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 And see, one, thank you. One of the things that caught my attention in the post is this. It's this picture of President Uhuru posing for a passport photo for his license. As in, these people want to tell us that in this country there is someone who will need the president to produce his portrait to prove that he is who he says he is. Mzee, tuheshimiane kwa kazi hapa, hutaingia. Najua unasema wewe ni president, lakini lazima nione picha ndio nijue wewe ni wewe. Unajua juzi hapa vijana walikula muhindi 10 million wakisema wao ndio president. Unaweza niweka hapa pressure vile wewe ni president, kumbe ni weta. Yes. Lakini by the come to think of it, hapo kwa license, kama ni president ako na bunduki na analala State House, that will just show how unsafe this country is. Maybe that explains why watu wengi Kayole hulala na KDF. Thank you. Now, we've heard enough about corruption, especially in the past month. The sad thing is that this time round, the tune has changed to become more political than ever. More political than ever before. Now, another sad thing that is that it seems like corruption is being accepted by Kenyans. Seems like there is no need to hide it anymore. It's out there. Kama kifua ya Timidad. See, ni kitu inaudhi watu lakini tushazoea. No, no, guys, ngoja. That's not Timidad's chest. No, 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 no. Hawezi ona hiyo nyama ako nayo kwa kifua aina tatu. Yes, thank you. Huyo jamaa alikuwa ameweka hapo, sijui ni mwite butchery juu ya vile ana nyama. Now, what was I saying? Corruption is almost being fully accepted as a norm now. As in when politics checks in, it becomes even more heartbreaking. Here's an example of how dangerous politics can be in this country.
It's been now 4 months and counting without water in Kericho County. Kericho of all places. The evergreen Kericho. Unajua, the Kericho I know ni kama dry fry za Kiambu, hazijawahi kosa maji. Getting to hear that they've had months of water shortage comes as a shock to me. What's more shocking, however, is the reason for the water shortage as explained by the Kericho Water and Sewerage Company Director General, Mr. Joseph Terer.
Chanzo chetu cha maji ya Kericho inatoka msitu wa Mau, sehemu ya Kuresoi. Mito zetu ambazo tunapata maji ya Kewasco imeanza kukauka kwa ajili kumekuwa na uharibifu mkubwa wa msitu wa Mau. Tulikuwa na maji mengi na chanzo chake ilikuwa springs 39, lakini tukiongea hivi 34 tayari zimekauka na tumebakisha tu springs kama tano hivi.
Ow! Kenyans were warned about the effects of deforestation in Mau over 10 years ago. When politics checked in on the Mau issue, all logic was lost. Kericho is now suffering because of the politics. And the subject of corruption is also a tricky one to discuss because other than being political, it can also be confusing. One of the latest cases of corruption is the allegation that over 20 million shillings in the dam scandal was used to purchase towels and carpets. Towels na dams zinatoana wapi, you may ask. That's a valid question. But think about it. Towels can be used to store water as the digging continues. Kazi ikiisha, maji inakamuliwa ndani ya damu. Carpets ni za kukanyagia ile pesa imebaki. Simple philosophy. Kenyans will throw in the towel and then the dam issue will be swept under the carpets. Yes, for real. Yes. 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 And the fight against corruption has now turned into a debate of whether it's a fight against corruption or against personalities. Using hashtag the Wicked Edition, talk to me. Handles are at Dr underscore King'ori on Twitter and Instagram, Dr. King'ori on Facebook. And our guest tonight has been very vocal on the subject and he has made very bold statements on the issue. Bahati MP Kimani Ngunjiri joins us on the other end of this break. See you in a bit. Welcome back to the Wicked Edition. I'm Dr. King'ori. The subject on our show tonight is around the politicizing of corruption. And our guest, like I said, has been very vocal on the subject. Honorable Kimani Ngunjiri. Karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana.
Thank you.
Karibu sana mheshimiwa.
Asante.
Of course najua tuko na subject ya leo, but before tuingie kwa subject, this has been a passion of mine. When Weta was on the show nilimuuliza, but now I think it's very important that tunaweza ipata kutoka kwako. The passion with which Weta alisema ngumi ilimfikia. He spoke from the heart.
Yes.
He spoke from the heart. As in, wewe unajua uwekangi mtu.
Yes.
As in, how, is that even ndio umesurvive kwa politics?
Well, kwanza ningetaka kusema pengine kuna difference, kuweka is abusing name.
Aya, sawa. Kulima, alisema kulima.
Ungesema Makonde kulima.
Yes.
Ah, okay. Basi tufuate yako ya kulima. You see, Weta is my friend.
Yes, Alisema.
Rafiki yangu sana. Na you know what happened? Tukiingia kwa bunge mnaonaga tunaomba.
Yes. Mnaombanga?
Ala, hujaona?
Hawaletangi hiyo part.
Tukiingia kwa bunge tunapewa subject.
Okay.
Discussion itakuwa hii na hii on the papers.
Yes.
So you get when you are getting in.
Yes.
Speaker akiingia, then anaenda anaomba, then you bow on this side and on this side.
Yes. Yes.
Then you sit down. That means you are with who? You are with God. Kwa sababu umeomba, umejiweka kwa Mungu.
Yes. Yes.
Ile gallery ya speaker haihitajiki kuja mtu kama hajakuwa invited na speaker ama kama hana ruhusa ya speaker.
Yes.
So these guys came. Na walipokuja tulikuwa na topic kali sana, mambo ya insecurity na hiyo mambo yote. So yes, so when we are discussing, si wajamaa wakakuja wakaanza kuimba huko juu haki yao, mambo mengi, msikubali, and we don't allow those noise there.
Mlikuwa mna discuss alafu? Yes.
So immediately God can talk with anybody.
Na Mungu aliongea na mimi from my understanding, kwa sababu anything I do, I believe Mungu amenizungumzia. Akaniambia, mumeomba, mmejiweka kwa Mwenyezi Mungu.
Yes.
Hii mambo iko huko juu, si ya kufukuzwa na maombi, hii ni ya makonde.
Mwende.
Eh? And that's when I cried there. I told those guys.
Oh, ulienda tu specifically?
Yes, I told them, you guys, we are serious business here. Hamuhitaji kuwa wapi?
Yes.
Kuwa hapa.
Yes.
So that's where the issues came. Na nikakuwa accused niligonga yeye ngume.
Na you've been Yes.
Na kuna mwingine akasema nilimuuma kidole. Anaitwa Simba Arati, si unajua?
Ah, mbona sikuwa nakumbuka hiyo?
Lakini nikuulize wewe hata saa hii. Kidole ikikuja kwa mdomo ilikuwa inaenda wapi?
So uliuma.
No, sikuiuma. In fact, ilikuwa nakuja kunitoboa macho.
Oh, I
Then I changed the position. Ikaingia mdomo.
At least
Sasa ikiingia mdomo, unajua hiyo kesi ni ya mdomo na kidole. It was not me.
oh, si wewe.
I was not part of that.
Ah. Lakini at least unajua vile Simba Arati ana taste.
Yeah.
Sasa kwa yes, of course, for the benefit of the country.
But we are all friends. Even after that, yes.
Sasa wewe sahii umekuwa very vocal. Very, very vocal na story ya corruption. Umesema watu wasigawanwe vita hivi na vile, isikue story ya targeting. Na you've actually addressed the president directly. How do you feel now that he has a gun?
Well, unajua ukiongea mambo ya ukweli, na nikukumbushe, najua unajua Biblia ama hao wanaenda kwa kanisa.
Yes. Yes.
Yesu alisulubiwa kwa kuongea ukweli. Hakusulubiwa kwa kitu kingine. Na mwenye alimhukumu alisema huyu mtu hana mako, lakini kwa sababu ya sheria zenyu
Ah.
mtaweza kumfanya vile mnataka.
Okay.
Sasa me I'm talking the truth, lakini sheria zetu sasa kunihukumu.
Na nimekuuliza before hata ukam hapa, ya auogopi, ukaniambia uko na two things.
Yes, mimi niko na mambo mbili na nikusema ukweli because nikiangalia hawa wako hapa ni vijana wangu, ni watoto wangu, ni ndugu zangu. Na mimi niko na mambo mbili.
Yes.
Miaka yangu ile niko naye, my last born ako 32. 32. Na kama ako 32 and I have 4 children, utaweza kupanga hiyo ujue iko namna gani wa kwanza.
Yes. Yes. Yeah.
Then nikuulize sasa, ile kitu inabakia kwa mimi, kwa uongozi yangu na kwa watoto yangu hao na ndugu zangu, there are only two things: kuzungumza ukweli na kujipanga kwenda mbinguni.
Yes.
Mambo mawili only. Because if I don't the truth with the age I am, ile miaka imebakia ndio kidogo.
Yes.
I have no, sina nafasi ya kuwadanganya hawa ama kudanganya my followers ama kudanganya my constituency. I have to talk the truth and that's what I'm doing. Na ukweli uuma sana na nchungu, but we have to do it.
Now, I think you are one of the greatest beneficiaries wa confidence. One of your stories, and sikuweza kuimalizia yote mahali nilikuwa nasoma, ilikuwa how you rose to your level. Umetoka uko na humble beginnings, but siku moja mtu alikuwa anataka kukunyang'anya shamba and you pulled a very bold move. Kama hukukufa hiyo time, basi I think wakati ulipanda gari, as in mheshimiwa alikuwa anataka kunyang'anywa shamba na mtu, akatime in Nakuru, akatime Moi akienda kupita, akaruka kwa barabara katikati.
Yes.
Ni nini ilikuwa inaendelea kwa akili yako hiyo time?
No, unajua lazima the higher you take the risk, the higher you can succeed, or you can also fail badly.
Yes. Yes.
Kama sasa hii Nairobi town, ukitaka kujulikana wewe ni fulani leo, watu wengi wanakusikia King'ori, King'ori, lakini ukitaka mwingine hapa ajulikana kama King'ori immediately, enda hapo Hilton juu kabisa ama KICC, panda mwisho kabisa na ujitangaze, utajiangusha.
Yes. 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 Yes.
The media and everybody will know who is this guy. Hautatumia pesa advertisement, they will know you.
Yes.
So sometimes saa zingine ni mzuri kwa sababu ya pengine uchungu.
Yes.
You know that guy alikuwa pahali natengenezea matrakta zangu,
Yes.
then akajua ninanunua nyumba Na hiyo shamba ilikuwa na nyumba ingine. It's called the New Githega Farm in Bahati on your way to Kabarak.
Yes. Yes.
So when we are talking, chuma ikitengenezwa, akaniambia nasikia hapo inauzwa nyumba ingine. Nikamwambia yes, ile niko inanunua, lakini iko ingine next.
Yes.
So akaniambia ni negotiate kwa hiyo wazee, and I did that. But he left that one, he came and bought mine. Akaenda akacorrupt wale wazee, akawapa pesa nyingi.
Yes.
I was buying 250, akaongeza with 3 acres, akaongeza ikakuja 450, akawachoma ile sijui unasemaga kushina keni, kuchoma meno, akawapea hiyo.
Ya macho. Yes.
Sasa wakamfanyia agreement. Now he stayed about 2 years kwa ile uoga kushindwa, what nitasemaje kwa huyu rafiki yangu, and he's still my friend.
Yes. Yes.
Until one day he came, akakuja na watu karibu 50 kubomoa, kufence, kukanyanga toys ya watoto mpaka kwa karibu na nyumba.
Toys.
Yes. So when I was in office, I had that. I was mad.
Yes.
Nikasikia, unajua mtu ambaye amezaa, hata hawa vijana wako hapa waelewe, na kama sasa mama yangu anaona watakuja kubarikiwa. Ukisikia sauti ya mtoto akilia inakuwa very sensitive on somebody.
Sana. Yes. Yes.
So niliposikia namna hiyo, niliingia ndani huko, nikatoka town nikakimbia, nikawakuta wamejaa huko wakifanya hiyo mambo. Nikaweka mishale yangu hapa nyuma. Eh?
Yes.
Nikapelekana nao mbio, wakatoroka.
Yes.
So I knew they had a plan. Nilipo approach wazee wataninyang'anya hii shamba. So I just knew the savior is only one. It's only the president.
The president. Yes.
Kwa sababu kama kuna president ambaye angekuta maskini na amsikize, it was Moi.
Yes.
So kwa sababu nilikuwa kwa barabara karibu na pahali anapita, it was on Saturday.
Yes.
Alikuwa anatoka nyumbani anaenda State House Nakuru kitu kama saa 3, then lunch hour anarudi.
Yes. Yes.
So I timed akiwa hapo. Wakati gari ya mbele ilipita, nikaingia barabara, nikapiga magoti na nikachukua mkono juu. He was a good person.
Na alikusikiza.
Alisimama na akauliza, askari wakakuja, "No, no, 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 no. What is the problem, Ngunjiri?"
Achana na yeye.
He didn't know, he didn't call me Ngunjiri, he didn't know me.
Yes.
I told him now, matajiri hapo wananinyang'anya.
Yes.
Hii, na hapa ndio nimekaa, na nikasema panda the next car. Nikapanda, then we went State House. Then we pushed those issues mpaka pahali ilifika, akanisaidia.
Na ukasort.
Na hapo ndio nilifanya niingie siasa.
Na ukasort.
Mimi sikuwa mtu wa siasa.
Haya, sawa. Sawa, sawa. Mi nimejua we ni mzee wakati umesema uliweka mshale hapa.
Yeah.
Nikajua wa hizo ni miaka gani kulikuwa na mshale. Sasa unaona hiyo kitu ulisikia, hiyo uchungu ulisikia ya mtoto akilia. Hiyo ndio uchungu kila Mkenya sahii anasikia akiona hizi makesi za corruption.
Kweli. Yes.
Ni vile yako ni a personal story, but sasa hii sasa ni collective ya kufeel.
Yes. A collective, I agree.
Wewe ni leader. Where do you separate the line? Sasa si tutajuaje kuseparate between corruption ya targeting individuals na corruption ya corruption pesa imepotea?
Ile shida tuko nayo kwa corruption for today. Kwanza, nyinyi watu ya media, you are part of it.
Mi ni wa YouTube.
Oh, problem. Kwa sababu, kuna kitu ambaye hainifurahishi.
Yes.
Kesi ya mzuri, kesi ya mbaya ifanywe kama kesi ya mzuri, ya mtu mzuri. The reason of saying that, nasema kwa sababu unajua hii wizi kama sasa hii mnasikia hii ya damu 21 billion.
Yes.
My friends, and you agree with me, hakuna pesa itaweza kutoka even 1 billion without approval of cabinet. Tukubaliane hiyo kwanza. Na that's why the minister goes and present cabinet. Ile project yangu, ile ya ministry yangu inataka sasa bilioni 1.
Yes.
The first thing, the CEO is the president.
Yes.
Anauliza cabinet wengine unazungumzia, was it ilikuwa tendered mzuri?
Yes.
Ilikuwa ABCD?
Yes.
Who qualified? How did it pass? Hiyo cabinet lazima kwanza ichukue, ikubaliane ni nzuri, irudi ikubaliane 1 billion ni ya kufanya nini. So when we put in the paper 21 billion in general, then there must be something wrong somewhere.
Yes.
Because wakati Rotich alienda kuexplain kwa gazeti moja, akasema vile yote vile ilikuwa, alisema ile pesa inapeanagwa ya kwanza ni mobilization fee, then 10%. Akasema akakuja. Si kusikia pahali amemention ile watu niliona kwa gazeti moja wamewekwa kutoka juu na ni ofisi ya deputy president, huyu, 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 huyu.
Yeah. Yes.
I did not hear it being mentioned there. So that's why I'm saying I'm supporting corruption 100%, lakini tuifanye kwa
Hiyo kitu umesema.
njia mzuri.
Hiyo kitu.
Tuifanye Tuifanye kwa haki. Tuanze kama ni yule alirelease pesa. Hapo ndio utaanza. Nani alirelease pesa? Alirelease kwa makosa? Kuja hapa. Hiyo pesa iliingia kwa akaunti ya nani? Kuja hapa. Hiyo pesa ilienda a system ambaye Kenyans will be able to understand.
Yes. Yeah.
Lakini tukiweka kwa magazeti namna hiyo, even internationally we are spoiling this country.
Aya, na ni kucorrect kidogo, ukisema I'm supporting corruption, watu wengine wanaweza ichukua vibaya.
No, fighting.
The fight, yes.
Fighting the corruption.
The fight against
No, unajua hii Kiswahili na Kiingereza hatukuzaliwa naye. Nasema mimi kwa front ya kupigana na nini? Na corruption.
corruption. Ukisema inaapproviwa na president. First of all, you want to confirm.
Sio president, nimesema cabinet.
Oh, as in, president lazima apitishe akishaoneshwa na all the channels have been followed.
Cabinet akiwa CEO
Cabinet. Okay, sawa, akiwa CEO. Mahali inanipoteza ni hakuna any other way watu wanaweza toa pesa bila hizo process. 'Cause kama pesa ndio ile, hawawezi toa chini ya maji bila kujulikana.
wataweza kutoa, na hiyo sasa ndio wizi.
So basi inamaanisha hii procedure ya kupitia through cabinet, hiyo ni bureau, hiyo ni how it should be done.
Yes. The law.
But still there are loopholes yenye pesa inaweza potea.
Yes. Yes.
We can't rule that out.
Yeah, we can rule that out and I agree. Mimi niko kwa bunge, niko kamati ya lands na kamati ya implementation kuona ile mambo yote imepitishwa kwa bunge kama inafanyika kwa ministry.
Yes. Yes.
Wacha nikwambie kama moja hii ya Ruaraka, eh?
Yes.
Ya 3.2 billion, eh?
Yes. Yes.
Haikuwa na cabinet memo, eh?
Okay. Yes.
Haikuwa na implementation, haikuwa na direction from the parliament.
Yes.
Walitoa pahali fulani hiyo pesa ya emergency 1.5 billion, wakaenda wakalipa.
Yes. Yes.
That is corruption. How did you pay? Lakini kwa sababu ina ile wanahusika, the treasury was there, si pesa ilitoka huko.
Yes. Okay.
The Minister of Education was there.
Uh-huh. Yes.
The Attorney General yule alikuweko siku hiyo, he approved that money.
Yes.
So that is the corruption. Lakini naona it is double standard.
Okay.
Why are they not arrested up to now? Ni mimi ningependa, ni maombi yangu kwa ile miaka ninayo, turudiane.
Yes.
Even to the president, he should call us.
Yes.
And kama kuna wale wamekosa, tuseme sorry. Na niliona kuna mtu ameniuliza pale when the president said washenzi ni Mombasa, nikaweka t-shirt ya washenzi.
Yes. Yes. Ya washenzi. Yes.
You know what I was doing? I was trying to interpret what the president said, making myself mshenzi, asking the other people, mi ni mshenzi, je wewe? I was trying to see whether washenzis are many. Is that something wrong? No. I was doing practical.
Na walikujibu ama walitaka tu t-shirt?
Ati?
Walikujibu ama walikuwa wanataka tu t-shirt?
Well, now, that's the point. They were only interested with the T-shirt.
T-shirt.
Only. But you see, the other thing, I'll put it clearly here, and I want my president, wherever he is, to listen at me.
Yes.
He is our president. He can command anybody. Even you, when he calls you, you can go.
Yes.
Even me, when he calls me, can go. This is the high time now, the president to call all these stakeholders and tell them Kenyans are tired. Can we forgive each other? Can we see what is going on?
And it's possible. And it's possible.
And it's possible. And let me tell you, it will be only one day, then the Kenya will have peace. Completely. And these people will be able to sleep at night in a good way. Namna hiyo. Lakini sasa kelele tuko naye saa hii, utafika mtoto kama hata kwa tumbo anauliza, "Why are you making noise, you guys?"
Yes. Wapi makofi ya mheshimiwa? Thank you. Thank you. Thank you. Thank you.
Okay.
Asante sana kwa kukuja.
Yes.
We hope tukikuita utakuja tena na tena.
And I'll bring you those books. Wape vijana waangalie.
Tutafurahi sana. Ameweza, si ndio? Haya, wapi makofi ya mheshimiwa? That's it for the Wicked Edition. See you next week. My name is Dr. King'ori. Same time, same place.